Asante. Mimi nikubaliane tu kwamba na watu wengine wote ambao wanasema kwamba lengo la Marekani kubwa kabisa, lengo la Marekani ni kutaka kuiangusha serikali ya Iran. Hiyo sio ya jana na hiyo sio mpya, kwa sababu tumeona pia tumeshuhudia vikwazo tangu mwaka 2008, vikwazo mpaka mwaka 2012, vikwazo mpaka tumeona kabisa Marekani amekuwa na harakati nyingi sana za kuangusha utawala wa Irani kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia vile vile lengo la Irani yeye mpaka sasa hivi mwaka 2023, Irani yeye anaona kama vile yuko tayari kupambana na mtu yoyote ambaye atatishia maslahi yake. Kwa lengo pia la Irani ni kwamba hamuogopi mtu yoyote, kwamba yuko tayari kwa vyovyote, wakati wowote, ameshajiandaa kijeshi, ameshajiandaa pia kiuchumi, yupo tayari kwa shari ama kwa heri. Na pia vile vile ni kwamba lengo pia la Marekani basi ni kutaka basi kuingia vitani na China kupitia Taiwan, kwa sababu njia pekee kama tulivyoambia, njia pekee ya Marekani kuangusha uchumi wa China, njia pekee ya Marekani kuzuia ukuaji wa China, sababu mpaka sasa hivi China ni wazi kwamba amemzidi mbali sana Marekani, na ndio maana nasema wazi kwamba kikubwa zaidi, kwa nini makampuni mengi ya Marekani yamekimbilia China? Kwa nini makampuni mengi ya Marekani yamekimbilia India? Kwa sababu China kuna cheap labor, lakini India pia kuna cheap labor. Marekani kuna uhaba mkubwa sana wa wafanyakazi kwa sasa, na mpaka imefikia hatua baadhi ya maeneo, baadhi ya makampuni, baadhi ya viwanda nchini Marekani wamekuwa wakiajiri mpaka watoto. Sababu gani? Marekani na uhaba mkubwa sana, tunasema shortage of labor, na ndio maana na makampuni mengi yamekimbilia China, yamekimbilia India na maeneo mengine tofauti tofauti kwa sababu ya cheap labor na gharama nafuu za uwekezaji. Sasa Marekani mpaka sasa hivi ukiangalia ni wazi kwamba mwezi Mchina yuko juu ya Marekani na Mchina anamkimbiza sana. Kwa njia pekee kama tulivyoambia mwanzo, njia pekee ya Marekani kumzuia Mchina hakuna njia nyingine zaidi ya vita. Na Mchina mwenyewe pia anafahamu kwamba adui mkubwa ni Marekani kwake. Anafahamu kwamba Marekani anafanya kila njama, anafanya kila namna, anafanya kila fitna kuhakikisha basi kwamba Mchina ana drop ama anashuka kiuchumi kama taifa kubwa lenye nguvu duniani. Sasa Marekani amesogeza manuali zake, amesogeza submarine zake, amesogeza aircraft carrier, amesogeza ndege zake za kivita, amesogeza mitambo yake, amesogeza satellite zake pembezoni mwa kisiwa cha Taiwani. Kwa Marekani amejaa vibaya mno Mashariki ya Kati, amejaa vibaya mno huko Taiwani, kwa sababu tu ni kwamba Marekani muda wote ule anataka aanzishe vita, sababu siri iliyopo ni wazi kwamba njia pekee ya Marekani kumzuia Mchina ni vita, kama ilivyokuwa kipindi cha vita vya pili vya dunia, kipindi cha mbabe wa kivita asiyesahaulika. Namzungumzia Adolf Alois Hitler, nazungumzia enzi za kina Joseph Paul Goebbels, nazungumzia enzi za kina nani ule, namzungumzia huyu wakina Hideki Tojo, Sugiyama Hirohito huko Japani, kwamba njia pekee ambayo Marekani alitumia kumzuia Adolf Hitler kuizuia Japan kwa ni vita, na ndo kwa mwanzo na mwisho wa kushuhudia utawala wa Benito Mussolini, ukawa mwanzo na mwisho wa kushuhudia utawala pia wa Joseph Goebbels, ukawa mwanzo na mwisho wa kushuhudia utawala wa Adolf Eichmann, ukawa ndo mwanzo na mwisho wa kushuhudia utawala wakina Sugiyama Hirohito na Hideki Tojo kutoka Japan, ukawa ndo mwanzo na mwisho wa kushuhudia utawala wa kifashisti, mfumo wa kifashism ambao ulikuwa unasambaa sana kama moto wa mabua hapo Ulaya Mashariki pamoja na maeneo tofauti tofauti duniani. Sasa njia pekee ambayo Marekani anatamani anakwenda kuitumia sasa hivi ni vita. Na ukiangalia pia vile vile ndio maana Marekani alikuwa anapambana sana Alikuwa anasisitiza sana, alikuwa anakomaa mno kwamba vita vya Urusi na Ukraine viendelee, na mpaka sasa hivi Marekani anataka vita vya Urusi na Ukraine viendelee kwa sababu anaamini ya kwamba njia pekee ya kumzuia Mrusi na njia pekee ya kumdhoofisha Mrusi hakuna njia nyingine isipokuwa vita. Na unavyoona pia vile anawasukuma sana Umoja wa Ulaya, kwamba Umoja wa Ulaya wajiingize, na wameshajiingiza. Na ndio maana tunashuhudia kwamba Ujerumani imebadilika sana. Ujerumani ya leo tofauti, Ujerumani ya leo hii ya sasa hivi inarudi kule kule miaka 1930. Ujerumani ya leo, maana Mjerumani naye hakomi hata kidogo. Vita vya kwanza vya dunia vimeathiri sana Ujerumani mpaka ikayumba kiuchumi. Vita vya pili vya dunia vimeathiri sana Ujerumani ikayumba kiuchumi vile vile. Sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine vinaendelea kuathiri Ujerumani na inayumba kiuchumi vile vile, na bado hawakomi, sababu Ujerumani pia imekuwa ni moja ya mataifa ambayo yamemsaidia sana Zelensky. Ukiacha mbali Marekani, kuna Uingereza, afu kuna Ujerumani, moja ya mataifa ambayo yamelivalia njuga sana swala zima la vita kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo njia pekee ya kudhoofisha na kuua uchumi wa dunia ni kupitia vita, na ndio maana Marekani hamuogopi Mchina tena, sababu Marekani yuko tayari. Na tulimsikia siku moja nani Zelensky, nani huyu namzungumzia Joe Biden, rais wa 46 wa Marekani, aliwahi kuulizwa akiwa Poland kwamba endapo China atavamia Taiwani ni hatua gani muhimu ambazo Marekani anaweza akatumia. Na ulimsikia Joe Biden alisema kwamba Mchina asije akajaribu kuvamia Taiwan, asije akaota kuvamia Taiwan, kwa sababu Mchina akijaribu kuvamia Taiwan atakuwa anacheza na moto. Kauli ya Joe Biden kwamba Mchina akijaribu kuvamia Taiwan atakuwa anacheza na moto, kwa asije akajaribu, na alionya sana. Na kuna taarifa pia ambazo zilitoka zikasema kwamba endapo Mchina atavamia Taiwan, basi Marekani ataingilia kijeshi. Ataingilia kijeshi. Na safari hii ni wazi kwamba endapo tu Mchina akaanza vita, kwamba Marekani yuko tayari muda wowote wakati wowote kwenda kumsaidia Taiwan. So Taiwan ni koloni la Marekani, ni koloni la Uingereza kwa kipindi kirefu sana. Na katika historia mnakumbuka tulisema wazi kwamba hapo mwanzo kabisa Taiwan ilikuwa inatawaliwa na Wajapani miaka mingi, kuanzia mwaka 1600, mwaka 1600 AD au 624 Taiwan iliwahi kuwa chini ya utawala wa Wareno, lakini Wareno walikuja wakaondoka, baadaye wa Japani. Baadaye mwaka 1949 baada ya Mao Zedong kumuondoa aliyekuwa kiongozi wa kipindi hicho ambaye alikuwa anaungwa mkono na Marekani na Uingereza, namzungumzia Chiang Kai-shek. Baada ya Chiang Kai-shek kushindwa vita na Mao Zedong, Chiang Kai-shek aliondoka na kundi la watu. Hakuondoka mwenyewe, alikimbia China na watu wasiopungua milioni 2, akaenda kuanzisha makazi mapya hapo Taiwan, na kuanzia hapo Taiwan ikawa inaungwa mkono na kupewa sapoti na Uingereza ama na Umoja wa Ulaya, basi na baadaye pia na Marekani. Kwa hiyo Taiwan imekuwa chini ya Marekani na Umoja wa Ulaya kwa kipindi kirefu sana, lakini ni sehemu ya China. Na kwa sababu China kipindi hicho ilikuwa ina uwezo sana kijeshi, ilikuwa haina nguvu sana kiuchumi, kwa isingeweza, Mao Zedong asingeweza tena kupambania Taiwan, ikabidi awe mpole na mikataba isainiwe kati ya Mao Zedong na Uingereza ili Taiwan ibaki kisiwa kama kisiwa huru, lakini kwa kwamba baadaye Taiwan ingekuja kurudi kwa mikononi mwa China. Kwa hiyo Mchina na lengo kubwa na moja ya jukumu kubwa ambalo ameachiwa, namzungumzia Xi Jinping. Xi Jinping kwa upande wa uchumi China iko vizuri, kwenye upande wa usalama China iko vizuri. Moja ya kitu pekee ambacho Xi Jinping amebakiwa nacho sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba anafanikiwa kuichukua Taiwan. Bila hapo Xi Jinping hatapewa heshima kama heshima ambayo anayo sasa hivi. Tunamzungumzia Mao Zedong. Mao Zedong anaabudiwa kama mungu nchini China. Kwa hiyo jukumu pekee la Xi Jinping ni kuichukua Taiwan. Sasa Marekani, Mchina vile vile, Mchina, Urusi na Irani na India kwa mbali na baadhi ya mataifa kama Brazili kwa mbali sana, Wakiongozwa na Urusi, lengo kubwa wanaolifanya kwa sasa mataifa haya ni kuhakikisha wanaangusha uchumi wa Marekani pasipo kutumia vita. Ndio lengo kubwa. Lengo kubwa la Irani, lengo kubwa la China, lengo kubwa la Urusi, lengo kubwa la Brazil, japo kwa mbali sana, wako mbioni kuhakikisha kwamba wanaangusha uchumi wa Marekani ama wanaifanya dola ya Marekani kama karatasi la chooni isiwe na maana. Lakini pia Marekani ameshashtuka kwamba mpango uliopo sasa wa mataifa makubwa mashariki mwa dunia ni kwamba wanataka kusambaratisha ama kuua uchumi wa Marekani. Kwa njia pekee ambayo Marekani anayo, njia pekee ambayo Marekani amebakiwa nayo sasa hivi ni vita, hakuna njia nyingine. Ni yeye aingie vitani wakati wowote. Nje hapo basi nchi yake itakuwa basi imebaki